Asalamu alaikum ndugu zangu, kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Ni mama wa nguvu ya asili, mama wa viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, siku ya leo naendelea kuwapa elimu ya ndoto. Siku ya leo naendelea kuwapa elimu ya ndoto. Nimezoea kuwapa elimu ya majini, elimu ya namna gani unaweza kumuita jini wewe mwenyewe, lakini siku ya leo nakupa elimu ya ndoto. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, naendelea kukupa elimu kwamba unapopata ndoto, ndoto ni taarifa au ndoto ni lugha ya kile kinachokuja ambacho wewe hukijui, lakini unapata ndoto. Kwa hiyo unapopata ndoto za namna hiyo, mpenzi mtazamaji, usipuuzie, kwa sababu unapopata ndoto ukapuuza, utambue kitu kile kitakutokea na kitakuumiza. Ukifanya mchezo, basi kitakupoteza kabisa katika mipango na mambo yako, au kitakupotezea mwelekeo kabisa. Kwa hiyo unapopata ndoto utambue ni taarifa ya kile kitu kinachokuja, lakini kitu hicho kiwe kibaya au kiwe kizuri, utambue unatakiwa kuipokea taarifa na kuifanyia kazi. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, siku ya leo nakupa elimu ya kuhusu ndoto. Unaweza ukapata ndoto, lakini ndoto hii inahusu wakina mama. Wakina mama wa namna gani? Iwe mama au baba, lakini sana sana inahusu wakina mama. Unaweza ukapata ndoto hii hali hali wewe hujafanikiwa kupata mtoto. Unaweza ukapata ndoto hii kwamba umekaa kwa muda mrefu au unatafuta mtoto kwa muda mrefu lakini hujapata, lakini ghafla ukatokea ukaota ndoto ya namna hii, na ishara yake nitakuelekeza. Unaweza ukaota ndoto basi unakimbizwa na watoto. Uko njiani au kuna mahali umekaa, ghafla watoto wakawa wanakuja upande wako, lakini watoto wale wakawa wanakukimbiza. Unapokuwa unakimbia, basi watoto wale ukajikuta aidha umekimbia, lakini watoto wale hawajafanikiwa kukukamata. Wewe umekimbia, ina maana watoto umewaacha. Kuja kugeuka nyuma huoni watoto. Mpenzi mtazamaji, unapoota ndoto ya namna hiyo na wewe hujapata mtoto, ishara yake sio nzuri kwa upande wako, kwa sababu inaonyesha wewe ni mtu utahangaika sana kupata watoto, lakini kupataji kwako wewe uzao wako utakuwa ni kama umefungwa. Kwa hiyo kwa ndoto hiyo inakuonyesha kwamba wewe ni ngumu sana kupata mtoto. Unapoota ndoto unakimbizwa na kisha mtoto yule hakukushika wala hakukukaribia, unakuja kuangalia nyuma yako unagundua mtoto yule hayupo, huna mtoto unayemuona, utambue wewe ni ngumu sana kupata mtoto na uzazi wako umefungwa kwa namna moja ama nyingine. Lakini katika ndoto hii hii, mpenzi mtazamaji, unaweza ukaota unakimbizwa na watoto, lakini katika kukukimbiza watoto wale, basi watoto wale wakafanikiwa kukushika na wakafanikiwa kukukumbatia. Kwa hiyo hamadi watoto wale wote waliokuwa na kukimbiza wakafanikiwa kukushika na kukumbatia, basi ndoto hii pia ina ishara nzuri sana kwa upande wako. Ishara yake ni nini? Kwamba wewe hujapata mtoto, lakini utajaliwa kupata mtoto, na ndio maana unaonyeshwa kwamba wewe huna mtoto na unahangaika sana kutafuta watoto, lakini watoto utawapata. Lakini pia watoto hao ili uwapate, inamaanisha ni lazima ushughulikiwe. Lazima ushughulikiwe, ufunguliwe, upewe dawa, na ndio maana unaota unakimbizwa na watoto, kisha watoto wale wakakukamata na wakakukumbatia. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama ulishapata ndoto za ishara hii, au unaweza ukapata ndoto ya namna hiyo, na pia sio lazima uwe hujapata mtoto kabisa. Unaweza ukawa umepata mtoto lakini unatafuta mtoto toka upate mtoto wa kwanza wa pili, hujafanikiwa tena kupata mtoto mwingine kwa muda mrefu, na unajitahidi sana kupata mtoto. Kwa hiyo ishara hiyo pia unaweza ukapata ndoto ya namna hiyo, lakini ishara yake pia ni hiyo hiyo, mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, siku ya leo nikasema ni share na familia yangu, ni share na ndugu zangu katika chaneli yetu ya Mama Kavumo. Kwa hiyo unapokuwa ndugu yangu umepata ndoto ya ndoto hiyo na wewe ni muhanga wa jambo hilo, basi usisite kuwasiliana na mimi Dr. Mama Kavumo kwa namba yangu 0712 94 44 34. Karibuni sana, sisi wote ni familia. Usiache kusubscribe channel yangu, kwa sababu unapo subscribe channel yangu utambue wewe ni familia yangu na utaendelea kujifunza vitu vingi, na wewe nahitaji uwe kiongozi na mwalimu kwa mtu mwingine, kwa sababu wewe umepata nafasi ya kunisikiliza, lakini kuna mwingine amepata labda kuna mtihani, unaweza ukamshauri kupitia mimi. Kwa hiyo wote tunasema ni familia. Endeleeni kunifuatilia, endeleeni.